Penzi la huyu mwamba na mrembo wake linaingia kwenye mzozo. Wawili hao walikuwa wakipendana sana, lakini mwanamke huyu aliamua kutoonyesha utii kwa mpenzi wake ambaye hakutaka mrembo wake afunge safari kwenda Afrika ya Kusini kwenye baby shower ya best friend wake. Mwamba amekuwa hana imani tena na mpenzi wake baada ya mwanamke huyu kucheat na mwamba mwingine, lakini mwamba akasamehe bwana. How does it sound? So mwanadada alishupaza shingo licha ya mwamba kumwambia akiondoka na penzi limekufa, lakini hii manzi maana ilienda bondeni kwa Madiba kwa ajili ya baby shower tu bila kumsikiliza mpenzi wake. Yupo mwanadada huyu pia ambaye ni tax bubu, mchana anavaa za njano alafu usiku yupo kibiashara. Huyu manzi mama yake ni mtu wa dini sana, ni mchungaji kwenye kanisa fulani pale Nigeria. So usiku anakuwa kwenye biashara, mchana ni maombi, mixa kuvaa vizuri kabisa na hauwezi hata kumgundua. Baada ya mwamba Nasri mpenzi wake kusepa, akaamua kujisogeza baa kidogo kutuliza akili, mawazo yakiwa yamemzonga kinoma. Anasogea mwanadada ambaye ni taxi bubu akiwa katika mingo zake za kibiashara, anamconvince mwamba bwana aweze kuhook up for the night. So mwamba akasogea na manzi mpaka kwake na kutaka kufanya show. Sasa ile kutaka kufanya show bwana, mwamba anakumbuka kinga zimekata. So dem kwa sababu yupo kibiashara, zana zote za kazi anazo bwana. Sasa ilimshangaza sana mwamba, kabaki na shangaa, akili zake zikarudi, akasitisha mchezo. So mara baada ya ishu yote kufeli, mwanadada akataka pesa yake bwana alipo kwa kile ambacho kimemleta pale mjengoni, japokuwa ishu yenyewe hakuifanya, so akataka alipo pesa yake. So shida ilikuja, mwamba hana cash ya kumlipa manzi bwana. Sasa manzi kwa sababu yupo kibiashara kama ambavyo nilisema, anatembea na mashine bwana ya kuchanja. So mwamba akachomoa zake card aweze kupay out bili yake. So manzi kataka ichomoke night ile ile ikafanya biashara zake nyingine, lakini mwamba akamkatalia na kumwambia kwamba imeshafika sana usiku, so inabidi atulize zake mawenge mpaka asubuhi aweze kusepa. Kesho yake dada akaamka break ya kwanza jikoni, anaandaa msosi, ili hali mwamba alimwambia asubuhi ikifika asepe. Sasa wakati dada anajiandaa kusepa, mwamba alikuwa anaongea na client wake ambaye anaongea Kifaransa, so pale ilikuwa ni lugha gongana, lakini dada akawa anaelewa kwa sababu dada pia anafahamu lugha zaidi ya moja, so akaelewa kile ambacho client alikuwa anazungumza. So mwamba akaamua kumofa dada hela ya kutosha ili aweze kuwa ni translator wake, aweze kumfafanulia ili dili zake ziweze kukaa sawa. Huyu dada unaweza usimuelewe, lakini ndio hivyo tena, akiwa nyumbani na mama yake anasali sana, lakini usiku yupo kwenye sehemu zake za kujiuza. Nasri biashara zake zimekuwa haziendi sababu amekuwa akihitaji mkalimani ambaye anafahamu lugha ya Kifaransa asaidie mingo zake zikae sawa. Na dada Poa pia naye wamepotezana hadi siku hii ambao waligumiana, dada Poa akiwa na mama yake wakisambaza church flyers kwa ajili ya ibada itakayofanyika kanisani kwao. Nasri alibaki na shangaa pale kumuona imekuwaje tena yupo katika mingo za kichungaji tena wakati usiku anajiuzaga bwana. Ilibidi Nasri kesho yake asogee kanisani mara baada ya mwaliko. Japo ilikuwa ni kishingo upande, mwanadada hakutaka kabisa Nasri asogee kanisani. So Nasri akataka kama kumfuata bi mkubwa amweleze kila kitu, lakini mwanadada akamwambia bwana asifanye vile, lakini mwisho siku akakubaliana wakutane mara baada ya ibada. So baada ya ibada mwanadada akasogea mpaka nyumbani kwa Nasri baada ya kukubaliana kukutana. Sababu kubwa ambayo Nasri alimwitia ni kufanya naye kazi kama mkalimani wake. So mara baada ya mazungumzo, dada anamwambia kilichosababisha yeye kuingia kwenye ukahaba, biashara ambayo mama yake afahamu kabisa. Yeye anafahamu kabisa kwamba mtoto wake bwana ni receptionist kwenye hoteli moja kubwa sana. So maisha magumu ambayo alipitia yeye pamoja na mama yake, ambapo walikuwa wakiishi Ivory Coast baada ya baba yao kufariki, walisota sana, ambapo kutokana na mila kuwa tofauti, baba ni mwa Ivory Coast, mama kutoka Nigeria, so wakatengwa, ikasababisha wao kuishi maisha magumu sana Ivory Coast. Hali hii ilisababisha yeye kujikuta anaingia kwenye biashara ya ukahaba ili aweze kusurvive. So mara baada ya maongezi, kazi ikaendelea bwana ya kuelekezana mingo za kibiashara ziweze kukaa sawa. Day 2 Nasri mwanadada ukiendelea na mingo za kuseti mambo yakae sawa kibiashara, kwa sababu mwamba clients wake wengi ni Wafaransa, mixa wa China humo ndani, na dada lugha zote zimesimama. Day 3 anafika home kwa ajili ya kuendelea na kazi kama kawaida, kaja na kimini fulani, mapaja yote nje. So mwamba akawa elewi, ameganda mlangoni akitazama muonekano wa yule dada. Sensi ilivyorudi, mwamba akamkaribisha dada. So wakati dada anaendelea kumwelekeza mwamba, akili yake yote mwamba anatazama mwili wa dada, ni kama inamvuruga hivi, kwa sababu mwamba ni husband material. So haya mambo ni kama ya wakurungwa hivi, so yeye kama amempita hivi, ilimbidi amchane mwanadada azingatie kodi safi, na dada naye ana nguo tofauti na zile za kichungaji, ambapo kwake anaona hazimtoi chicha. Sasa hii ndio siku ambayo dada huyu alichokuwa anaficha kwa mama yake asijue, mama yake amepata taarifa kwamba mwanaye ni huka.
Mama machozi alimtoka, akafikiria yeye ni mtumishi kanisani na mwanaye anafanya kazi ambayo ni ya ukahaba. Pozi lilimuisha kabisa bi mkubwa, na akaamua kuchukua maamuzi ya kutomsamehe na kumtimua nyumbani. Breki ya kwanza ya dada ilikuwa ni kwa Nasri, na mwamba anaamua kumpa hifadhi kwenye mjengo wake, no problemo kabisa. So maisha ilibidi yaendelee. Nasri ana mshikaji wake ambaye totally kabisa alikuwa azimii mwamba kuwa karibu na bidada kutokana na biashara ambayo bidada alikuwa anaifanya. Mwamba anazidi kupagawa na uhuru mwanadada. Dada Mixer kuvaa night dress inafanya mwana anashindwa kuendelea kuangalia TV, anasepa kulala. Mshikaji wa Nasri alikuwa kubaliani na huyu dada kuwepo ndani ya mjengo, so alimpa mbinu ya kufanya, so akampa mwanadada aingie naye chumbani ili dada akija kuona mazingzong basi asepe. So mission ikawa imetiki, mwanadada anawakuta chumbani, anaamua kucheza. Mwana anakuja kuconfess kile dada alichokiona na kukiri kwamba ilikuwa sio kweli kwamba yule dada alikuwa ni mpenzi wake. Dada tayari anampenda mwana, lakini mwana ni kama kuna picha fulani kichwani ya huyu manzi kwa alikuwa akifanya ukahaba imtoke kichwani kabisa, na ndio sababu inamfanya ashindwe kuwa na hisia na huyu dada. Day 5 ni mpenzi wa huyu jamaa ambaye aliondoka kwenda South Africa kwa ajili ya baby shower. Anatumia trick ya kurejea maskani na anamwambia mwana kwamba ana mimba yake, na mwana kwa sababu anamkubali mpenzi wake akamruhusu arejee mjengoni. Sasa kutazama pembeni, anamuona mtoto mchungaji yupo ndani ya mjengo anashuhudia kila kitu. So picha la mtu mbili ndani ya truck moja ikawa inaendelea ndani ya mjengo, lakini mwana pia ni kama alikuwa hana imani tena na kile mpenzi wake alichodai kwamba ana mimba yake, so akawa na wasiwasi sana na kutaka kwamba ifanyike vipimo kugundua kama kweli ni mtoto wake ama la. Manzi namtoa wasiwasi na kumwambia kwamba hajatembea na mwanaume mwingine zaidi yake. Ili vuguvugu linamshinda dada, akaamua kumpigia mama yake na kumwomba msamaha na kumwomba kwamba arejee nyumbani. Drama za huyu mpenzi Nasru zimefika kikomo bana, baada ya kuamua kumchana mwamba kwamba alidanganya tu ana ujauzito wake, lakini hana ujauzito na hayuko tayari hata kuitwa mama. So ilikuwa ni mwisho wa mahusiano ya mwamba na akamtimua kabisa ndani ya mjengo. Ilimpa wakati mgumu sana mwamba mpaka ambapo alifika home kwa huyu dada kuongea na bi mkubwa na mama kukiri kwamba hakumpatia malezi mazuri mwanaye, na hatimaye Nasri na mtoto mchungaji wananogesha penzi lao, na ni mwisho wa movie hii bwana, tam kinoma ya Husband Material. Unaweza kuicheki hapo, nimekuwekea link kwenye description hapo. Usisahau kusubscribe.